Kusikia kuhusu yeye. Sitaki kusikia kuhusu yeye. Yes, ameamua kuondoka. Mwache aondoke. Na mwache achukue kila kilicho chake na aondoke. Si anauamini sana moyo wake.
Mwanamke yote yule ni mtulivu sana kwa mwanaume ambaye anajua nini maana ya mke na nini thamani ya mwanamke. Utulivu huu wa mwanamke huchangizwa na moyo wake kwa kuridhika na mwanaume husika. Ndiyo maana muda mwingine mwanamke huonekana kama mwenda wazimu pale anapoamua kumpenda na kuwa na mwanaume ambaye hata jamii alionayo itamshangaa kabisa. Moyo wa mwanamke ni moyo ambao hauna siri katika kupenda. Akiamua kukupenda, hata uwe mwanaume wa aina gani, hata uwe mwanaume wa hali gani, yeye atakupenda tu. Na akiamua kutokupenda, mwanamke huwa haangalii ni mwanaume wa aina gani na ni mwanaume wa hali gani. Kama hakupendi, hatokupenda tu. Hivyo basi, ukigundua kuwa mwanamke ule naye anakupenda kwa dhati kabisa, please mpe thamani, mpende na mjali sana. Huyo atakufanya uwe mwanaume mwenye amani maishani mwako. Na ukigundua kuwa mwanamke ule naye hakupendi hata kidogo, please naomba usiendelee kumng'ang'ania. Tafuta thamani yako iliyopo. Huyo ipo siku atakutoa machozi. Na usisahau kuwa machozi ya mwanamke anayelia sana kwa ajili yako ndio atakayombadilisha kuwa gaidi na kuwa na moyo mgumu. Siku zote mwanamke ana moyo laini sana kwenye kupenda. Akipenda anapenda mazima, anaingia mzima mzima. Ila ukimfanyia visa vituko, machozi yake atageuza moyo wake kuwa jiwe. Ikifika hiyo stage, hata ungebadilika tabia kuwa mwema kama malaika, hutaweza kumbadilisha tena kuwa yule wa zamani. Moyo wake ukisha kuwa sugu, ndio ushampoteza hivyo. Hata ugeuke fundi wa maneno matamu, atakusikiliza kama shati tu, then ataondoka zake. Kuwa makini. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.